Leo jani imeanza. Mimi kabla nifike hiyo 2027, kabla munivotie kura, mtakuwa na van.
Na hii mambo ya kanjo kushikashika na bodaboda, unawashika just to extort money. Ukikaa tu hivi umesikia, umehisi njaa, umesikia unataka kukunywa kauji mahali, unajua utashika mtu wa boda. Hiyo kazi hatutaki.
We have started a program ya kuunganisha the whole of Biashara ward bodaboda sector, na that's why we have promised to establish a bodaboda management system for them ambayo itakuwa ina keep record yao ya stage yao, kama ni jina ya mtu, jina ya motorbike, so that we can have accountability and transparency kwa bodaboda sectors.
Boda boda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Boda boda power. Mimi nilisema hakuna haja ya kuanza kupewa story, ni mambo tufa. Hii si imefanyika? Si tulisema siku ile? Mimi ni Tom Kirubi, mtenda kazi. Tulisema tutafanya maombi, tutafanya Thanksgiving na tutaanza fundraising ya van. Leo jani imeanza. Mimi kabla nifike hiyo 2027, kabla munivotie kura, mtakuwa na van. Hiyo si tumeanza mahali? Si tumeanza mahali? Kuna mahali nimewadanganya? Mimi ndo nilikuwa sponsor wa hii mkutano na nikasaidiwa na rafiki yangu Vision Africa. Thank you very much. God bless you all. Nasimama Tom Kirubi, nasimama na Jubilee, incoming MCA, Biashara Ward. Thank you very much.
Pigieni yeye makofi.
Wacha niulize. Unajua mtu akisema ni sponsor, hasemangi ile amefanya, ni kweli? Hasemangi ile amebakisha. Lakini wacha nisalimie Jeff.
Asante. Hivyo.
Nitawashikilia, mimi siwaangushi na siwapei story.
Pili, tuko chama, tuko one term because tunahitaji mwongozo mpya.
Unatupea nini? Eh? Ndio hiyo anaenda kwa meza.
Hamjambo wana bodaboda. Vo, vo, vo. Vo, vo, vo. Wale wamechaguliwa nawaambia hongera, na pia nyinyi wana bodaboda, mimi nawapenda. Mimi nimependa kuride na bodaboda sana. Mnasikia? Kwa hivyo msikufe moyo. Mimi naitwa Jane Wangechi, Mama Sure Bet, siogopi. Na mimi niko na chama cha Jubilee, na form tunasema ni Matiang'i, Jubilee mbele. Nimekuja polepole tu kuwasaidia, na kwa sababu nasikia safari imeanza kwa mwaliko wa Where is Kirubi? MC Kirubi, tutazidi kushirikiana leo. Umepotea? Okay. Leo nitawasukumilia ka kitu kwa sababu kuna kitu tunasema katika in my mother tongue tunasemaga yaciara mahatha yongithagia ki riu ri, nimepitia mahali kwingi lakini sitakosa kuachia kitu, nitawaachia 3000. Si ni sawa?
Ah, ndio hiyo sasa. Hivyo. Asante sana.
Bwana asifiwe. Mi naitwa Diana Jage. Mimi sisimami kiti yoyote wenye tulikuwa na wao ile siku ingine. Mimi nasimamia Jubilee Party Nakuru County, na nimekuja na wenzangu pia watajitambulisha, na nitatoa kitu kidogo pia. Nitatoa 2,000.
Haya, pigieni makofi.
Boda boda na wasalute. Tulianza hii program kimchezo mchezo na nyinyi, si mnakumbuka huko Jams? Na si mambo iko sawa? Hata hii van tunaileta na mtaona tu. Si mnakumbuka zile shed zetu tuliongelea zenye ziko na choo na lockers, first aid kit na mahali ya kuchajia simu zenu, si mnakumbuka? Na nataka kitu moja, leo tumekuwa na chaos, na hiyo chaos ndio imalizikwe, uongozi ambao uko tunahitaji kukuwa na system of communication, kwa sababu ilikuwa shida ya communication, na ndio maana mimi nimefanya IT na I want to promise watu wa bodaboda wa Biashara, nitawatengenezea free bodaboda management system
Haya, makofi.
ambayo mtakuwa mna record stage, stage number, jina ya mtu, details zake, na itakuwaga online. Tunaenda digital na vijana, si ndio? Alafu sasa hata hiyo yenye NTSA wanauliza hawangeshindwa wakizunguka, mngewaambia tuko na system yetu, chukueni. Mama mlogin, mchukue details mnataka. Na hiyo Alliance na chairman wenyu Dan, he's my good friend, na tutapanga.
Pia naomba muunde WhatsApp group tafadhali ya communication, ndio kama sisi tunakuja na project tuache kuteseka, tutapeana wapi hiyo information. Mi nikiwa kama senator nitakuja nijue huu ndio chairman, huu ndio nani, huu ndio nani, na tunapangana na nyinyi, si ndio? Tulisema tuko na policy mingi za kutengeneza incubation centers za mayouth kusomea, mnapewa grants na everything, ndio muweze kujikimu kimaisha. Tulisema tuna establish industrial park kwa kila sub county, ndio vijana wakitoka incubation center wanakuja kufanya kazi wapi?
Haya, sema senator.
Huko. Mimi sina maneno mingi na sinaga vita mingi.
Kweli.
Mimi hawa watu wanajua venye tunapanganaga na sijawahi waangusha ama nishai waangusha na sitawahi waangusha, na niko na nyinyi saa hii mpaka 2032. Si ati mnichague niende, nitarudi hii ground. Sawa? God bless you. Najua mko njaa, wacha nipangane na Jeff. Si namna hiyo? Chama si mnaiona? Jina tulisema nani? Senator Moses Iraya. Moses Iraya. God bless you my people.
Asante. Pigieni makofi mazuri.
Si ndio? Kwa majina naitwa Salome Gikonyo. Mimi ndio youth president wa Jubilee hapa Nakuru County. Na nataka mpokee salamu za Uhuru Muigai Kenyatta. Na leo nimesimama hapa na mrepresent Fred Okengo Matiang'i. Yes, amenituma na salamu. Sasa president napeangwa at least sometimes, ndio? Kidogo tu.
President sema. President.
Sawa, acha niongee. Mimi nimekuja, nimefurahia sana. Sikuchelewa sana, but nimekuta hiyo kavurugu na nimefurahia sana kwa mwaliko wa Kirubi na aspirants wetu wa Jubilee. Si mara yangu ya kwanza kukuja hapa, but nimefurahia sana kukutana na wana bodaboda wa Biashara Ward. Kitu moja ningetaka kuambia, tudumishe amani. Unaona sisi logo yetu ni dove, si ndio? Hiyo ni alama ya amani. Na hii red ni ile damu ambayo Mau Mau na wenye walipigania uhuru yetu walifanya nini? Walished. Kwa hivyo tusikubali kutenganishwa na wanasiasa ama kufanya wewe uwe mwenzako ama uwe jirani yako. Hiyo ni one. Na wana bodaboda, nyinyi ndio security yetu. Mimi sidhani mahali ninaishi, nyinyi ndio security yetu juu mahali mimi naishi. Ukitaka kujua fununu za hiyo place, uliza tu mtu wa boda. Kwa hivyo nyinyi mkijua uhalifu ukikuja, watu wa bodaboda ndio watu wa kwanza. Kwa hivyo tudumishe amani mahali tuko. Kitu kingine, Jubilee tuko na track record. Tumekuwa kwa siasa miaka 10 na tunaitisha ingine ya Matiang'i. Mnajua ile kazi ambayo alifanya wakati alikuwa CS wa security. Si hapa alikuja akamaliza uhalifu ilikuwa pale Teachers. Wakati wa mama walikuwa wanauliwa, alijileta yeye mwenyewe. Kwa hivyo tumpatie kazi, yeye ni mchapakazi, he's Mr. Fix It. Uhuru pia aliweza kuhakikisha economy imeweza kufavor watu wa bodaboda. Ukumbuke hiyo ndio wakati ambapo watu wengi wenyu mlinunua bodaboda, si ndio? Mliweza kununua bodaboda na mkaweza kujiandikisha kama kwa SACCOs na self-help groups ambazo kwa microfinance aliweza kufund those self-help groups. Kwa hivyo tuko na track record kama Jubilee. Tuhakikisha tume-elect leaders ambao wako na track record na ambao they are able to deliver. Usivote mtu juu ya tribe. Sisi Jubilee ni chama cha a national party ambacho kina Wambui, kina Magoha, kina, you know, all tribes are in this party, si ndio? Kwa hivyo tudumishe amani ya umoja. Yes, sisi ni hyenas na sisi ni hyenas wa kila mahali.
Haya.
Hyenas wa Coast. Sisi ni hyenas wa Coast, sisi ni hyenas wa Kisumu, sisi ni hyenas wa hapa Nakuru, sisi ni hyenas wa Turkana.
Haya, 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 president.
Sasa mimi akopi Kirubi. Kirubi kuna vile wameongea na mdosi. Hiyo pay bill.
Pay bill.
Hiyo pay bill aliitisha. Yes, kwa hivyo yeye hiyo pande yake ni hata sort. Mi pande yangu nitatoa 3,000.
Pigieni president makofi.
Asanteni sana.
Asante.
Hi, my name is Salome Gikonyo, Youth President, Nakuru County with Jubilee Party.
Leo tumefurahia sana, tumekuja swearing in of wana bodaboda, the committee ya wana bodaboda hapa Biashara Ward. We are very happy because this sector has really employed a lot of young people who are able to cater for their own basic needs, which has reduced crime in this area. And that is why we are speaking to the county government of Nakuru and also the president. As you do all these regulations concerning the boda boda people, ensure that those regulations are accommodating the young people. Hakuna vile mtakuwa mnaweka a lot of fees for the license of boda boda, alafu mna expect the young person aweze kuafford, na yet ye mwenyewe hata hawezi afford hiyo chakula kwa meza. Kitu kingine, those licenses are too many. Si mtu tu apate license peke yake ya kuendesha nduthi. Akishapata hiyo license, that is enough. As long as they are obeying the traffic rules, that is enough. Hii mambo ingine sijui uweke sijui hazina ya nini, hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni utapeli na tumekataa hayo maneno. Na hii mambo ya kanjo kushikashika na bodaboda, unawashika just to extort money. Ukikaa tu hivi umesikia, umehisi njaa, umesikia unataka kukunywa kauji mahali, unajua utashika mtu wa boda. Hiyo kazi hatutaki. Tunataka kuhakikisha that wana bodaboda ambao ni vijana wanaweza kufanya kazi yao, na tunashukuru sana kwa kuwa kama hii team ya hii bodaboda, they are already in a sacco. Kwa hivyo inamaanisha their livelihoods are going to be better. That is why na encourage everyone who is in this country. Kama wewe ni mwana bodaboda, hakikisha umeingia kwa sacco yoyote ama self help group ili uweze kusaidika. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi kwa watu.
We have started a program ya kuunganisha the whole of Biashara ward bodaboda sector, na that's why we have promised to establish a bodaboda management system for them ambayo itakuwa ina keep record yao ya stage yao, kama ni jina ya mtu, jina ya motorbike, so that we can have accountability and transparency kwa bodaboda sectors. In case kama ni NTSA, they want any information from the boda boda, they don't need to move around harassing people to get the information. They can just get it from their leadership. And we are going to transfer this formula ambayo tumeanzisha hapa leo na Biashara Ward to all other 55 wards in Nakuru County, ndio bodabodas wakuwe united. Tulisema bodaboda hawatumiwi vibaya tena. We are here to protect them and make sure the bodaboda sector has its dignity na wamepewa heshima ambao wana deserve. We all know wanatupea 660 billion of our GDP in our country. That is 4.4% of the overall GDP ya country yetu. They deserve to be given a space in this government to live a happy life and enjoy happy with their family. God bless you. Nakuru County tunakuja yote na tuta make sure every bodaboda sector is touched na wamepewa dignity yao. Mungu awabariki sana na Mungu awabariki Nakuru.
Hamjambo wa Kenya, kwa majina ni Niska Odera Karanja, nasimama kiti cha Women Rep Nakuru County, na this time round tumekubali for change kuje Kenya na Nakuru County as a city. Today tumekuwa hapa kwa hafla ya watu wa bodaboda na tumeona change kweli inakubalika kwa ground, na kile wana bodaboda wa Biashara Ward wamefanya, tunawahimiza wana bodaboda wa ward zingine waweze kucopy ama wa follow that example, because with unity we can achieve a lot. Bodaboda sector ndio inashikilia economy ya Kenya and Nakuru at large. Wana bodaboda ndio wanatufikishia watoto shuleni salama. Wana bodaboda ndio wanapeleka wamama sokoni na kuwapeleka kuchukua mizigo zao salama. Wana bodaboda bado ndio wale ambao wanaangalia security yetu pale town. So wana bodaboda wanafaa kupatiwa kipaumbele na sio kutumika. Last election tuliona wana bodaboda wakitumika vibaya na kutumika kama nini, one of the agendas za serikali, na hakuna kile serikali imewafanyia kubadilisha their livelihood. This time round tunahimiza wana bodaboda mkuwe alert, msitumike na any politician. Mkienda pale kuchagua wana viongozi wenyu, mkuwe very alert, mkuwe sober minded, na mtu achague kiongozi kwa sababu anajua umuhimu ama kile kiongozi anakuja kumfanyia. Tunafurahia sana na wana bodaboda wa Nakuru, tunaombea Mungu hiyo knowledge ambayo mko nayo, mmeanza kufungua SACCOs, iwasaidie kabisa, kwa sababu tunajua na bodaboda mnaweza kufungua biashara huku nje na mwandike watu kazi. Kutumia tu SACCO zenyu bado mnaweza fungua hata hospitali hapa. Yenye hata after mtu ameresign after kutoka kwa bodaboda anaweza kuwa na shareholder mahali pengine. Tunawahimiza wana bodaboda mkuwe na akili ambayo inafunguka every now and then.
Msiweke tu akili pale kwa bodaboda and you can achieve a lot. Na through bodaboda wakiachieve a lot, our economy is going to grow day by day. Tunashukuru sana, tunaamini ya Gen Z pia msimame hizi viti za elective seats za politics. Tuna believe in new minds that are coming, na mkupatiwa masomo bure na Kibaki. Hebu mtumie masomo vizuri, mkuje hapa nje mlete change. Mvae hizi viti za leadership, msimame, mchaguliwe na tupeleke change pale ofisini. Hatutaenda tena maandamano kila siku, tunashutiwa miguu. Wacha twende pale kwa ofisi tupeleke hiyo change ambayo sisi tunataka tupeleke ofisini. Tunaamini sana everything is possible. Venye tu Ol Kalou walifanya, tu vote na tuchunge kura zetu. Nashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Hello, mtaniruhusu niongee Kiingereza. So my name is Chalom Kanyi and I'm grateful to be here. Tulikuwa tumekuja kusupport wana bodaboda waki how is it called? Swear in their leaders, and this was a great and a powerful event, and I'm so grateful. And I like the uniqueness that they have unity in them na wanajua kusolve their issues. So for me, I'm just a youth, a small youth, a young youth. I'm a model na hao wana bodaboda ndo huwa wanatusaidia kujua security iko vipi. Tunawaita asubuhi tukiwa na magigs kutupeleka mahali, tunawaita jioni na maybe ni jioni at late, tunawaambia tunataka kurudi nyumbani, wanatuambia vile security iko. So these guys support us a lot and we are supposed to return a hand. So for that, me, I'm a proud person to say that our wana bodaboda, whatever we have done here, they deserved it. So God bless you. And also I'd like to add to that that we have an occasion. We like supporting young youths, and as a youth and as a model, we like to expound our parents and our people's mind, all people's mind, the millennials' minds, that models don't showcase their body, they do showcase their creativity and fashion. So at 7th Friday, August, at Red Cross Hall, we'll like to welcome you from 12 for high fashion crochet. Come and enjoy. Your leaders will also be there. They like also to support young youths, so it will also be a great pleasure. Thank you. Have a blessed night.
So, Nakuru hamjambo, jambo tena. Okay, kwa majina ninaitwa Margaret na nina heshima kubwa sana kusimamisha ama kumsimamia Niska Odera Karanja anayewania kiti cha Women Rep Nakuru. Na leo tumekuja kwa sababu ya mkutano ya wanabodaboda wa Biashara Ward. Walikuwa na mpango ya kuwaapisha ama kupea mamlaka wenye walikuwa wamechaguliwa, na tumefurahia kuwaona vijana venye wameungana, wako na bidii, na hiyo ndio ushirikiano tunataka katika jamii. Kama watu wa Nakuru tunataka umoja, na I think those are the advocates of Niska Odera Karanja. We need to unite people, we need to make people work together and move forward as a Nakuru city. Niska is ready to serve women kwa sababu as for now we don't even know the work of the women representative office. Honestly, most of us don't know. It is just that Gen Z tumesoma soma vitu tukajua what is inside everything. That's why we want this time round to elect leaders wenye watatusaidia na watapeleka our services zikuwe hard. Our women needs to be empowered. Kuna wamama huko wamekwama, wako na vibanda ndogo ndogo, they can't feed their families. We need leaders who reach even the most vulnerable people in the society. Kuna wale watu wa chini kabisa wanataka kufikiwa. Viongozi wetu wamejificha huko juu juu, hawajui, hawatambui wananchi wa chini venye wana go through. So we want leaders this time round, we want a people-centered government, a government that includes people. And that's why we say we are going to vote for new leadership. Na nina haji watu wengi sana tujitokeze, vijana tuchukue kura. Let us elect leaders wenye watatupeleka mbele. Nakuru East, vijana tuamke, tuachane na genge mbaya mbaya ambazo zinatulead vibaya. Vijana tujitokeze, tuchukue viti. Unaona kama Niska ni kijana mdogo na ameamua kusimama kutaka kuleta change kwa society. Round hii tumesema vijana tuendi kwa barabara, tunaenda kwa ballot. Changes zitoke kwa ballot. Asanteni sana.
Mko bie, si ndio? Mi naitwa Meja, eh? Mi natoka Kaptembwo. Mi nasimama Kaptembwo, lakini niliinvitiwa juu mimi najua watu wa boda, hata mi ni msee wa boda, lakini mi nakuwaga Na kale kangu ka raundi raundi, si ndio? Ndio hiyo. Ehe. Lakini juu sisi wote tuko industry moja, tunasapotiana, si ndio? Wazee, kama unabeba mtu anatoka Kaptembwo, mwambie iko YouTube huko mzee. Mimi ni youth wa Kaptembwo na naomba kwa unyenyekevu, si ndio? Sinaweza wazee? Mkibebwa huko si mimi naweza? Ni meja tu, ukifika huko nalia tu ni meja wazee. Si ndio? Mimi nasimama na Jubilee.
Pigieni yeye makofi.
Siko sawa? Mimi juu mimi ni mgeni, mimi sitasema yangu, naenda tu pale kupeana namba. Mimi ni mgeni.
Wewe ni meja.
Ehe.
Enda ufanye kabla utangaze.
Sitaki kutangaza, mimi ndafanya.
Enda hapo.
Mimi ni mgeni.
Pigieni meja makofi.
Jina la Yesu, habari zenu tena. Nimefurahi vile mmeandaa hafla hii ya leo, imefanikishwa sana. Nataka kushukuru viongozi ambao wameandaa hafla hii, nyote heko kwenu, kuanzia kwa kiongozi Jeff, rafiki yangu sana. Na nataka kutumai ya kwamba wale viongozi ambao wamepewa nafasi ya kuongoza Biashara Ward, tafadhali mshikilieni hawa watu, msikue tena viongozi wanapofika pale mnawatenga hawa wengine. Tafadhali chairman, angazia masuala hawa watu vizuri, tushirikiane pamoja. Mimi kwa majina naitwa Cornelius Makoha Ounoi aka Kolo wa Boda, incoming MCA Shabab Ward 2027.
Amemaliza.
Zaidi ya yote, mimi nasimama na chama cha Jubilee, na kama wewe uko mahali hapa popote unataka kujiunga na Jubilee, mimi na recruit watu wa Red Army Movement. Nione kando kidogo tusemezane na nyinyi. Nasema Nakuru kidogo rafiki yangu. Sijamaliza.
Ni time.
Si wengine muongee zaidi. Nasema kwamba safari hii 2027 na kihisi ya watu wa bodaboda, tuko na viongozi ambao wanasimama mahali hapa. Nyinyi kama viongozi wa hapa na wananchi wa Nakuru Town ama Nakuru City, mshikiane pamoja. Tumejua kwamba tunasema kwamba malaika anayesema uongo hana tofauti na shetani anayesema ukweli. Ndio uongozi wa sasa. So mtafakari hayo. 2027 mimi ni nawania Nakuru Town West, lakini kwa sababu mimi ni mwana bodaboda, mimi nabebea hapa Biashara Ward hapa Kericho Road. Wengi wananijua, lakini naishi pande wa Shabab pale Imani. So siku ya leo nimesimama na wanabodaboda kwa huu mchango. Ile yangu nitasema kwa sababu ni mgeni, nitasupport watu wangu hapa. Jeff anajua ile natoanga. Sina maana.